Kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma ASP Mihayo Msikhela amesema kuwa askari wanyamapori wanane wakiwa katika msako wa wachoma mkaa bila vibali walivamiwa na wananchi wenye hasira katika kijiji cha Makwaya wilayani Songea na kupigwa, ambapo katika tukio hilo askari wanyamapori Odo Luambano hali yake ni mbaya na hawezi kuongea, huku askari wanyamapori Ali Ndenga akijeruhiwa kichwani. Katika kujihami, askari hao walimpiga risasi bega la kulia na kidevuni mwananchi mmoja mkazi wa Liwena Songea aliyetambulika kwa jina la Mashaka Bakari.
Wanakijiji wakakusanyika mkaanza kuwashambulia wale askari wanyamapori. Sasa katika kujinusuru, kwa sababu walikuwa na silaha mbili za serikali, SR moja na SMG moja, wakampiga risasi mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Mashaka Bakari. Risasi ilimpiga kwenye bega la mkono wa kulia na kidevuni. Askari hao kwa kweli hali zao ni mbaya, na mmoja mpaka sasa hivi nilikwenda kuwaona pale hospitali asubuhi, alikuwa hajapata fahamu na hakuwa na uwezo wa kuongea.
ITV imetembelea hospitali ya mkoa wa Ruvuma Songea walikolazwa majeruhi hao na kuzungumza na muuguzi katika hospitali hiyo Happiness Njozi na askari wanyamapori Ali Ndenga.
Jana tumepokea wagonjwa majeruhi watatu, wawili ni hao ambao tunaona hapa, mmoja yuko wodi ya chini ameumia, huyu mwingine kama mlivyomuona ameumia na ana majeraha kichwani, yule pale ameumia ana majeraha kwenye mkono pamoja na usoni.
Ni kwamba tunapita kuwakamata wale ambao wanafanya biashara ya mazao misitu pasipofuata taratibu kama vile leseni, usajili na ushuru wa halmashauri. Sasa baadaye kana ile kundi linazidi kuja kwetu, wakaanza kuvunja vioo vya magari vya gari yetu. Tulikuwa nayo moja tu, kavunja, akasema kwamba ameharibika. Kaja kwangu akanikata mtaro, mimi nikaanguka, kaanza kunipiga piga hivi, miguu haina nguvu hivi hivi, hivi hapa imevimba, kaanza kunipiga na kichwani na nini.
Nikiripoti kutoka katika hospitali ya mkoa hapa Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.